Mungu sio Muislamu. Mungu sio Mkristo. Mungu ni Mungu. Narudia tena, Mungu sio Muislamu. Mungu sio Mkristo. Mungu sio Buddha. Mungu sio Shintoist. Mungu sio yoga. Mungu sio Kishan. Mungu ni Mungu. Ninapoongea habari za Mungu siongei dini. Naongea habari za watu, a community ambayo imeletwa hapa duniani kwa makusudi. Wewe ulizaliwa na mama yako, lakini mbinguni kuna kusudi la wewe kuishi hapa. Umeletwa kwa kusudi kamili. Hakuna mtu wa kukuua mpaka kusudi lako litimie. Ujasiri sio kukosa woga, lakini ujasiri ni kuyajua makusudi yaliyokuleta duniani na kuamua kuyatumikia kwa gharama yoyote ile. Hiyo ndiyo maana ya ujasiri. Unapokuwa unaumwa, unakwenda hospitali, unalazwa, unapewa operation, unaahirisha kufa. Sio kwamba ukipewa operation utaishi milele. Kwa sababu hata Lazaro aliyefufuliwa na Yesu baadaye si alifariki. Unanielewa eh? Kwa hiyo kufa ni ujinga tu. Kusema wataniua, wataniua, utakufa baadaye. Wasipokuwa wao utauliwa na uzee. Kwa sababu kufa tumewekewa pale ni njia ya kwenda mbinguni. Lakini watu majasiri wanajua hivi, kuna siku nitakufa. Lakini je, kilichomshawishi Mungu mpaka mimi nikaletwa duniani na nikawa hai ni kitu gani? Kwani mimi ni mjanja au sina dhambi au naomba sana au nafunga sana au na akili sana? Hapana. Mbona wenzangu wengine walikufa kwenye ajali, wengine hawakusoma kama mimi? Kitu gani kimemshawishi Mungu nikawa hai mpaka leo? Unaanza kukisaka hicho kitu. Hicho kitu kinaweza kuwa cha kitaifa, hakina uhusiano na dini. Sio lazima kiwe cha kidini, cha kitaifa. Kwamba mimi ndani yangu nataka niwe waziri. Alafu niwe waziri ambaye atabadilisha mifumo, niwe waziri wa elimu atakayebadilisha mifumo ya elimu ili watu wasonge mbele. Mimi wito wangu nataka niwe waziri wa afya atakayenyoa, ambaye hatabadilika badilika kama hawa tulionao. Mimi unayatambua makusudi ya maisha yako. Mimi nataka niwe engineer. Mimi nataka niwe mhandisi. Mimi nataka niwe designer. Mimi nataka niwe na kampuni. Ukiyaelewa makusudi yako hayo. By the way, listen. When you come to the purpose of your existence, heaven backs you up. Mungu anataka kutimiza jambo duniani. Na hilo jambo ameliweka ndani yako ili Mungu alitimize kupitia utu wako. Kwa hiyo unapoamua wewe kuamua nalifuata kusudi la maisha yangu, mbingu nzima, malaika wote, maserafi, wenye uhai wanne, Roho Mtakatifu, jeshi la mbinguni, majeshi yote ya mbinguni yanakuwa nyuma yako kwa sababu yanataka utimize kusudi ambalo Mungu mwenyewe ameliweka ndani yako. Mungu anataka afanye mwenyewe, ila hana mikono kama yetu. Mungu anataka afanye mwenyewe, hana miguu kama ya Askofu Gwajima. Mungu anataka afanye mwenyewe, ana macho lakini hana kama ya Askofu Gwajima. Mungu anachofanya anasema hivi, natengeneza Askofu Gwajima, namchukua, naenda kumuingiza kwenye tumbo la Ruth mama yake. Alafu sasa baada ya mwili kuzaliwa, huyu Gwajima mimi nitakuwa ndani yake nikitumia mikono yake, macho yake, akili yake, miguu yake, moyo wake. Lakini yeye hatajua. Yeye atajisikia kana kwamba ana kiu ya kufanya mambo fulani. Kuna watu mko hapo una kiu ya design, una kiu ya biashara, lakini sio kwamba ni kiu yako. Mungu amekuwekea biashara ndani, anataka upate pesa. Unaweza kuona nchi inasonga mbele, maisha yanasonga mbele. Hey, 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 hey. Kwa hiyo unajikuta una kiu ya jambo. Hebu sema kiu ya jambo. Yaani una kiu, ukiona haki imepindishwa unataka kulipuka. Unasikia yani hutulii. Lakini kuna mwingine ambaye hajapewa jambo hilo, yeye amepewa biashara tu. Yeye anajua tu kwamba Ilula unachukua nyanya malori 7. Alafu ukitoka Ilula saa 7 usiku utaingia Kariakoo 11 asubuhi. Amepewa wisdom na Mungu ili a make money kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya Mungu. Kuna mwingine amepewa na Mungu upenyo wa kielimu.
Kichwani humo amewekewa integrated circuits ya kukumbuka vitu. Maaskofu wote tukifanyiwa mtihani sasa hivi, wote wa kanisa Katoliki, wote wa Pentekoste, wote wa Anglican, wote wa Protestant, tukifanyiwa mtihani maaskofu wote, kuna wa kwanza na wa mwisho. Wote. Kama tukifanyiwa mtihani, na mimi nikiwemo, Gwajima kaingia, Kakobe akaingia, Mwingira akaingia, Ruwaichi akaingia, wakaingia maaskofu wote, afu likawekwa desa pale. Tukaambiwa kwamba fanyeni mitihani saa 1:30. Atakuwepo askofu wa kwanza na askofu wa mwisho. Kwa nini? Kuna wengine humu kichwani hawakupewa. Kuwaingiza kwenye mtihani ni kuwasumbua. Kuna wengine kichwani wamepewa. Kuna wengine kichwani kama hana sana, ukiingia kwenye anga lake anakukoboa vibaya sana. Kuna wengine hata kuongea hajui, mpe karatasi kuandika, utaona. Akiweka dissertation pale, akiweka thesis pale, akikuandikia concept paper pale, unakubali, msemeshe hawezi kusema. Lakini kuna wengine wametengenezwa na Mungu, wako. Ukimwangalia hivi kama mjinga mjinga hivi, lakini msemeshe, atakusemesha kwa herufi kubwa kubwa. Kila mtu amezungumza na Mungu. Hata wanadamu wako namna hiyo. Cha muhimu, heshimu kilichowekwa ndani ya mwenzako na Mungu. Ndani yangu Mungu ameweka kitu ambacho wewe huna. Na ndani yako Mungu ameweka kitu ambacho mimi sina. Vitu hivi tunavitumia kwa kufaidiana sisi kwa sisi. Wewe unajenga hapa, mimi najenga pale. Wewe unainua huyu, mimi nainua pale. Ndiyo kazi ya Mungu. Sema amen. Ukiamua ku raise funds leo, ukasema Bwana mimi nachangisha tujenge msikiti, watu hawakupi hela. Nachangisha tujenge kanisa, watu hawakupi hela. Wewe changisha Miss Kinondoni, watu wanaanza kutoa. Kwa sababu dunia inawajua walio wake. Kwa sababu dunia imetengenezwa kwamba chochote ambacho si chake kipingwe, na vyovyote ambavyo si vya dunia hii vipenye. Na watu wengi, na ndio maana watu wengi unaweza kuwa unapambana kwa kugangamala wewe mwenyewe kwamba sikubali, lakini ujue unashindana na mifumo. Haushindani na mtu mmoja. Unashindana na agenda ambayo wakuu wa mifumo duniani wameitengeneza agenda, wengine mnaangukia kwenye matokeo ya agenda iliyotengenezwa. Kwa hiyo ukiniona mimi napigana, sipigani na mtu. Ukiniona mimi napigana, mzinga wangu wa kiroho umeelekea kwenye ile mifumo duniani, na ifumua kwa jina la Yesu. Hebu sema fumua, fumua. Because I know where it comes from. Unanisikia eh? Tupige hatua, itafumuka. Itafumuka. Kwa sababu kuna bwana mmoja alikuja, alikuwa peke yake. Alikuwa anakaa mbinguni kwa baba yake. Baba yake akatafuta namna ya kumleta, akaamua amlete, amweke ndani ya tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Mariamu. Yule mwanamke alikuwa mwanamke wa nyumba ya 4 ya 5 pale.